Kwamba hali ambazo wanaishi nazo wanakwenda nazo ni hali ambazo ni dhalili sana, hamna wanachopata. Lakini mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu wana kipato kikubwa kuliko hiki ambacho wanakikosa. Lakini tuwashukuru wazazi, walezi, wanajamii kwa kukusanya vijana kuja kupata elimu hii ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Sasa dunia imeharibika sehemu fulani. Nchi za magharibi zimeharibu dunia na bado wana kasi kubwa ya kuharibu hii dunia, na hasa bara la Afrika, kwa sababu katika dunia, katika yale mabara saba, bara ambalo bado liko salama ni bara la Afrika. Kwa hiyo ndio maana wenzetu nchi za magharibi siku zote ukitazama ndio wanayoleta mambo yale ya ushoga. Kama mtakumbuka, kuna wakati waliingilia swala la ndoa kwamba kulikuwa na unyanyasaji katika swala la kuoa wakina mama au wanawake wane kwa wale ambao wenye kujiweza. Kwa hiyo waliingilia, lakini ilikosa nguvu, baadaye ikawa imepotea. Sasa hawa vijana wote wanapozaliwa, vijana wote wanapofikia umri wa miaka 4 wanakuwa ni wale wale. Baada ya miaka 4 kinachofuatia ni kile wanacholishwa, ndio tofauti inaanza kuja kuanzia pale. Sasa kilichotengenezwa au kwa maana ya historia ya madrasa hii ya Najah ni jambo jema, jambo zuri. Mimi ushauri wangu nilikuwa nadhani ustadhi hapa anasema iandikwe historia. Ukiandika historia, maana yake utakuja utapata wale wote ambao wamepitia katika madrasa hiyo. Kwa hiyo iko haja ya kujua wanani wamepita pale, wako wapi, wanafanya nini, wanatija gani katika ulimwengu au katika nchi. Hilo linaweza likatusaidia kwa sababu ndio mtaji ambao tulikuwa tumeanzia. Kwa hiyo nilikuwa nadhani baada ya kupata hizo takwimu kutakuwa na namna ya kukaa kuona tunakwendaje, kwa sababu huo ndio mtaji wa awali. Mimi naamini kwa malezi waliopata hao vijana wametawanyika, kama sio Tanzania, mkoa, wilaya, inawezekana hata katika dunia, na wangependa sana kushirikishwa. Kwa sababu watu huwa wanapenda kujua historia yao. Kwa hiyo litakuwa ni jambo jema sana ambalo linaweza likatusaidia sana. Sasa inasikitisha kidogo kwamba mbali anazungumzia walimu saba, na mimi siamini wanapata mshahara, inawezekana wanapata posho, sio mshahara. Sasa walimu saba, hata kama utachukua posho au sabuni, kwa maana 100,000 haifikii milioni. Ukizidisha mara 12 bado unaweza ukapata kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni elimu kwenye jamii. Tutaendelea kushirikiana kuona kwamba tunakwendaje, kwa sababu njia zipo, vyanzo vipo, uwezo upo.
Tumekuwa tunashiriki kwenye shughuli za hasa shughuli za harusi. Harusi moja mnashirikiana, wanaweka bajeti ya milioni 10, 15, lakini unakuta mwisho wa yote bajeti ile ina basti, inakwenda hata milioni 25, milioni 30. Lakini kwa bahati mbaya sana ndoa zenyewe haziendi hata miaka miwili, unasikia ndoa ile ilishaharibika. Sasa kwa nini tusiende kwenye mlango huu ambao unaweza ukawa endelevu kwa maslahi ya jamii, lakini kwa maadili ya Mwenyezi Mungu? Linaweza likawa jambo jema, na sisi wote tumepewa uwezo wa kutawala, kuyaongoza mazingira yetu. Hayo ni mazingira yetu. Kwa hiyo kauli fulani zinapokuja kidogo zinaleta hali ambayo kidogo ni shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani tutaendelea kushirikiana katika hili, na mimi siamini hata walimu ambao wako ukiwachukua idadi yao kwa maana ya mkoa wa Iringa, sidhani kama ni wengi sana. Unawaona maisha yao na nini, na wao wanastahili, kwa sababu ni wale wale wanahitaji kuishi, wanahitaji kuvaa, wanahitaji makazi, wanahitaji matibabu, wanahitaji kwenda katika soko lile lile ambao wote tunakwenda kule. Lakini mnapofika kule sasa mnaachana, ni jambo ambalo kidogo halipendezi sana. Tunahitaji ushirikiano, lakini basi viongozi mtatuongoza twendaje, na sisi tutatoa mawazo yetu, lakini kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu, mimi naamini njia iko wazi. Baada ya kusema hayo, bado niwashukuru wazazi, walezi, walimu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya pamoja na mazingira magumu. Tusikate tamaa katika vitu ambavyo havifai. Moja ni kukata tamaa. Hata katika maisha ya kila siku wako watu ambao wanafika na kata tamaa, wanafanya maamuzi ya ajabu ajabu. Hakuna kukata tamaa mpaka mwisho pale ambapo unapelekwa kaburini. Wewe endelea tu kujitahidi. Kwa hiyo uongozi mimi ni ushukuru sana, ni ushukuru tena na tena. Wameeleza historia ya madrasa hiyo walikoanzia na sasa katika eneo dogo kabisa, lakini mimi naamini yale ambayo yamefanyika ni mambo makubwa makubwa sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, lakini niwashukuru kwa kunishirikisha. Mimi nimejifunza mengi, nimeelewa mengi. Lililobaki, Waswahili wanasema mazungumzo nchi kavu, mkifika ufukoni basi mnatupa nyavu. Hebu tulifikirie kwa pamoja hilo, tuone tunaondoka nalo vipi. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.